Mtazamaji wa Fahamu Zaidi Online, na leo tuko na swali moja ambalo limeulizwa na mtazamaji wetu, anaitwa Chris Jabel. Na maana hii jina lake ni Cliffons nadhani au Chris. Yes. Anaitwa, swali letu limeweza kuulizwa na Chris Jabel ambaye ameweza kuuliza nini maana ya pete ya moto inayopatikana katika anga za mbali. Ni swali moja zuri sana ambalo tunahitaji wengi tuweze kufahamu. Kwanza kabisa, nipende kusema ukiona au unaposikia pete ya moto ni kwamba ni mviringo unaoonekana ambao kwenye katikati ya kiini cha mviringo kunakuwa na weusi, ambapo tena nje ya ule mviringo kunakuwa na rangi nyeusi, lakini yani maanake giza, lakini kunakuwa kuna mstari ambao ni wa mviringo wenye rangi ya jua au unaweza kusema moto kama watu walivyozoea. Kwa hiyo huyu bwana Chris amependa kuuliza kwamba pete ya moto katika anga za mbali ina maana gani au ni nini, angependa kufahamu. Sasa naomba tuende kujibu swali lake hili na wote tuweze kufahamu ni nini ambacho kinakuwa kinatokea katika anga za mbali na kusababisha kwamba kunatokea na ile alama au muundo wa pete ambayo inakuwa inaonekana kama ni ya moto. Kwa majina yangu naitwa Ezra Robert ambaye nakuletea habari ya sayansi ya dunia kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili pamoja na teknolojia yake, bila kusahau mambo yote yanayohusiana na habari za anga ambayo yanafanyika katika ulimwengu huu kwa kuonekana au kwa mwongozo wa kuchunguza habari za anga za mbali pamoja na dunia yetu kwa ujumla. Nikukaribishe sasa, na kama ni mara ya kwanza unajiunga pamoja na sisi, tafadhali ikiwa wewe ndo mgeni au ndo mara ya kwanza unajiunga nasi, bonyeza subscribe na neno mekundu kwenye video hapo chini, hakikisha umejiunga pamoja nasi, alafu pia utabonyeza ile alama ya kengele itakayotokea ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwa tunaweka video mpya au mafundisho mapya au kujibu swali la wewe uliyeuliza. Ili wa kwanza kupata majibu yako, basi bonyeza alama ya kengele unapokuwa umekwisha kusubscribe ili uweze kupata mwongozo wa video mara moja haraka iwezekanavyo. Na moja kwa moja tuende kwenye swali letu ambalo limeweza kuulizwa. Neno pete ya moto kwa kawaida hurejea katika mtindo ule wa kupatwa kwa jua, yani jua ambapo mwezi huonekana mdogo na kuacha pete nyekundu nyembamba nje ya jua linapokuwa linaonekana. Hata hivyo, katika muktadha huu wa anga kuna aina adimu ya galaxy ambayo inaweza kutokea na kusababisha alama hiyo hiyo ya pete, galaxy ya pete ambayo inaweza pia kujulikana kama pete ya moto. Kwa hiyo kuna pete mbili hapo. Pete ya moto ya kwanza inatokana ni pale jua linapokuwa linaangaza, alafu kupatwa kwa jua, na maana tunazungumzia ni solar eclipse kwa Kiingereza, ambayo ni kwamba jua linakuwa liko nyuma ya mwezi katika muonekano wetu wa dunia. Yaani dunia yetu tunapokuwa tukitazama juu, mwezi unakuwa katikati, alafu jua linakuwa nyuma ya mwezi kutoka kwetu, kutoka duniani. Na hiyo ndio tunaita solar eclipse. Maana yake kupatwa kwa jua, kwamba jua linakuwa nyuma ya mwezi na mwezi unakuwa katikati ya dunia na jua. Hivyo inavyoonekana kwa mtindo huo ndivyo ambavyo tunaita kupatwa kwa jua, na ndiyo ring ambayo inaonekana, yani pete, alama ya pete ya moto inaonekana ni kwamba ni huo mduara ambao unakuwa uko nje, kwa sababu mwezi wetu ni mdogo. Unapokuwa umeingia katikati ya jua, basi huacha alama pembeni, yani katika mviringo wa mwezi ambapo huwa kunaonekana ule mduara mwekundu, ndio tunaita kupatwa katika mfumo wetu wa jua. Na hivyo hatua ya pili ambayo inaonekanaga huwa ni pete ya nyekundu, pete ya moto, huwa inatokea katika galaxy ambapo huwa inakuwa galaxy inayoitwa galaxy ya pete, ambayo inaweza pia kujulikana kama pete ya moto. Makundi ya nyota ya pete huundwa kupitia migongano mikali kati ya galaxy mbili katika hatua za mwanzo za uumbaji wa ulimwengu, ambapo kwa Kiingereza tunaita Big Bang. Kuna kitu kinachoitwa Big Bang ambapo huwa mgongano wa nyota. Nyota zinakuwa zimerundikana katika upande mmoja, yani kunakuta kuna galaxy A na galaxy B. Galaxy, tunapozungumzia galaxy, nitaleta kipindi hiki kuweza kuelewesha vizuri, maana inawezekana kuna watu ambao bado hawajanielewa mpaka hapa napozungumzia galaxy. Galaxy ni nini? Unakuwa kuna galaxy ni mkusanyiko wa nyota. Sasa unakuta mkusanyiko wa nyota A na mkusanyiko wa nyota B zinapokuwa zikigongana katika muumbaji, yani wakati zinakutana, zinapokutana ndo zinatengenezaga uumbaji wa sayari pamoja na nyota zingine. Kwa hiyo zinapogongana ndipo huwa kunatokea ile alama ya moto au unaita Big Bang. Unakuta kunatokea kama mlipuko hivi. Ule mlipuko ndio unaosababishaga kitu kingine kinachoonekanaga kinaitwa pete ya moto, ambapo huwa ni makundi mawili ya nyota yanapokuwa yanagongana katika uumbaji wa ulimwengu hatua za mwanzo. Migongano hii husababishwa umbo la kipekee ambalo nyota zinapangwa katika pete bapa na shimo katikati ambayo tunaita black hole inayofanana na pete ya moto. Kwa hiyo nyota ndio huwa zinajipanga katika mduara ule, alafu katikati kunakuwa kuna shimo jeusi ambalo ni black hole linapokuwa linatokea, na makundi haya ya nyota yanakuwa ni baada ya kugongana kwa galaxy mbili zinapokuwa zimetokea. Makundi haya ya nyota hutoa uamuzi muhimu katika hali ya ulimwengu wa mapema na kuipanga jinsi ambavyo nyota zitakavyokuwa na kuunda muundo ambao utakuwa kila nyota itajitegemea katika uundaji wake wa mfumo wake wa nyota. Na hivyo ndipo hizo tunaziita kwa majina ya uundaji wa galaxy hizo, tunaweza kuita audience. Maana yake ni O N D, yani ons. Ndivyo huwa zinajulikana kwa kitaalamu. Maana yake huwa ni makundi ya nyota ambayo yanakuwa yamezunguka na katikati kutokea galaxy baada ya kutokea tukio linaloitwa Big Bang, ambao ni mgongano wa nyota na mgongano wa galaxy zinapokuwa zinagongana, ndipo tukio hilo hutokea. Na hivyo ndivyo jibu lako wewe ndugu yangu Jabil kutoka wapi umeniambia Morogoro I think. Pete ya moto ndio hiyo, kwamba ni kupatwa kwa jua, alafu na hatua nyingine ni ile inayotokeaga kupatikana kwa ulimwengu ambako ni galaxy moja na nyingine kuweza kugongana na kutengeneza ule mduara wa nyota ambao huwa tunapata inaonekana ni pete ya moto. Kwa hiyo katika jibu lako nadhani limetegemea sana kwenye kupatwa kwa jua, lakini tukio la galaxy mbili kugongana huwa linatokea, ni nadra kutokea kwa sasa. Tujategemea labda miaka bilioni 4 inayokuja tuweze kujua ni kipi ambacho kinaweza kutokea, na sidhani kama tutakuwepo katika ulimwengu huu. Baadhi watakao kuwepo basi tukio litatokea. Ni la kuogofya kweli, lakini sijajua kwa jinsi gani ambavyo itakavyokuja kuwa. Nashukuru sana. Natumaini utakuwa umenielewa. Wewe mtazamaji, wewe kama ni mara ya kwanza unatazama pamoja nasi, hakikisha umeshare video hizi watu waweze kufahamu kwenye mabasi, kwenye shule, kwenye mahali popote pale. Watu waweze kujifunza pamoja na sisi kutokana na uchambuzi ambao tunaufanya kwa lugha nyepesi sana ya Kiswahili, watu waweze kuelewa ni nini ambacho kipo. Mpaka sasa juzi nimetembea nikamuuliza mtu swali lolote tu linalohusiana na mfumo wa jua, lakini alishindwa kunijibu kwa sababu ni mtu ambaye asiyeweza kufahamu. Lakini ni msomi, kasoma, lakini hakuweza kujua ni nini ambacho kinaendelea na kwa nini alijifunza hicho kitu alipokuwa shule. Kwa hiyo elimu hii naitoa na napenda wengi waweze kuifahamu. Kuna ambao wana ndoto za kuwa kama mimi lakini hawajaweza kama mimi nilivyoshindwa kufikia malengo yangu, lakini sijakata tamaa, bado naendelea kutoa elimu ya kile ninachokifahamu kwa ajili ya watu waweze kufahamu mambo mengi yanayohusiana na habari ya anga za mbali na sayansi yake kwa ujumla. Naomba share, comment, andika maswali ambayo unayo popote pale ambayo unahitaji kuyafahamu kuhusiana na habari za sayansi, na niko tayari kuweza kujibu. Na kuomba ni mwisho wa kipindi hiki ndipo tunapojiandaa kuja kuangalia kipindi kingine ambacho kinakuja kwa mtindo wa kusema wanaastronomia waliogundua pete ya moto ya ulimwengu adimu bilioni 1 miaka bilioni 11 iliyopita, ambayo imeweza kugunduliwa na darubini yetu ya James Webb Telescope iliyorushwa mwaka jana kama nakumbuka. Kuna vipindi baadhi nimefanya kwenye video hapo kwenye YouTube yetu channel. Nadhani ukiangalia katika video zote utaona kuna hiyo video inayohusiana na habari ya James Webb Telescope, darubini ya James Webb. Kwa hiyo imeweza kugundua miaka bilioni 11 iliyopita ya mwanga kwamba kulitokea pete ya moto ambayo inazungumzia hizo galaxy mbili zilizokugongana. Na video hiyo nitaiandaa, nitaiweka katika kipindi kinachofuata. Kwa hiyo usikose, hakikisha umesubscribe na umebonyeza alama kengele. Bye bye. Naitwa Ezra Robert. Tukutane wakati ujao.